Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, muda huu Mchungaji Peter Msigwa, kada mpya huyu wa Chama cha Mapinduzi, ameibuka na kumlipua vikali mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Aikaeli Mbowe. Peter Msigwa amemshushia kejeli nzito Freeman Aikaeli Mbowe. Kitu pekee ama swali pekee ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba kwa nini Peter Msigwa amekuwa akimvaa mara kwa mara Freeman Aikaeli Mbowe, lakini Freeman Aikaeli Mbowe hajawahi kumjibu wala kujishughulisha naye? Lakini pia ni kwa nini Peter Msigwa amekuwa akikivaa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini wafuasi pamoja na viongozi mbalimbali wa Chadema ama makada wa Chadema hawajawahi kushughulika naye? Hebu mwaga like nyingi hapo chini kwenye upande wa like. Like video hii kwa wingi ili kusudi iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Mtazamaji wangu, hebu tuende tukajikite kuangazia habari hii kwa undani zaidi na kuona jinsi ambavyo Mchungaji Peter Msigwa, kada mpya huyu wa Chama cha Mapinduzi, alivyomlipua vikali mwenyekiti wa chama cha Chadema. Lakini pia humo ndani tutaona kejeli nzito ambayo Peter Msigwa amemkejeli mwenyekiti wa chama cha Chadema. Mtazamaji wangu mpendwa, bila kupoteza wakati, nitaomba nikukumbushe tukio lililotokea siku ya tarehe 23 ya mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024, siku ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa wametangaza kwamba siku hiyo watafanya maandamano na maandamano hayo kuzuiwa na jeshi la polisi, ambapo baada ya matukio yale kutokea siku hiyo ya Jumatatu tarehe 23 ya mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024, sasa hapa ndipo ambapo Peter Msigwa ameitumia kama silaha ili kumlipua mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Aikaeli Mbowe na kumshushia kejeli nzito. Watu wanapenda kujiita makamanda hapa kwa mitandao, yaani keyboard heroes. Wamemwacha mwamba anaandamana peke yake, hata watu 50 hawakufika Magomeni. Wapi Mwita, Catherine Maranja, Lutembeka, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa? Wapi Taita? Wapi Bigimunga? Hata kama mtachukia, hii inasema kitu. Tuna Tanzania ya kuijenga. Nilitegemea wale watoa matusi hapa wangekuwa wa kwanza kufika Magomeni. Nimemwonea huruma Mbowe, ameandamana peke yake. Watanzania hawamtaki Mbowe. Sikuwaona kina Mungai, Taita, Catherine Ruge na wengine. Hawataki ukombozi, wanataka matumbo yao. Mchungaji Peter Msigwa. Pamoja na kusalitiwa na wafuasi wake kwenye maandamano, ukiangalia kwa jicho la tatu, Mbowe hakwenda kuandamana, alikwenda kujikamatisha kwa polisi. Ile ilikuwa comedy. Polisi alipofika akamgusa bega. Alisikika akisema, nielekeze, nielekeze wapi niende. Hakuwa tayari kuandamana. Alijikakamua tu kwa sababu alishautangazia umma. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Mchungaji Peter Msigwa, kada mpya huyu wa Chama cha Mapinduzi, yaani CCM. Na maneno haya Peter Msigwa ameyazungumza kwa nyakati tofauti tofauti kupitia machapisho katika mtandao wake rasmi kabisa wa Twitter, ambapo kauli ya kwanza ambayo nimekupatia Peter Msigwa aliizungumza Septemba 23 siku ya Jumatatu mwaka huu wa 2024. Lakini pia kauli ya pili Peter Msigwa aliizungumza na kuichapisha siku ya Septemba 25 mwaka huu wa 2024, na kauli ya tatu Peter Msigwa aliichapisha siku hiyo hiyo ya Septemba 25 mwaka huu wa 2024. Lakini Peter Msigwa hajaishia hapo tu. Hebu turudi nyuma kidogo, siku ya tarehe 7 ya mwezi huu wa 9 na mwaka huu wa 2024, twende tukaone, je, Peter Msigwa alizungumza nini siku hiyo ama aliweka chapisho gani kupitia katika ukurasa wake wa Twitter? Kuhusu kuhama vyama vya siasa. Historia inatupa mifano mingi ya viongozi maarufu ambao walifanya uamuzi mgumu wa kuhama vyama vyao kwa sababu kanuni zao hazikulingana tena na mwelekeo wa vikundi vyao vya awali vya kisiasa. Winston Churchill aliiacha Conservative Party mnamo mwaka 1904 kwa kupinga sera za ulinzi wa biashara, akitafuta jukwaa la maendeleo zaidi katika Liberal Party lililounga mkono biashara huria na mageuzi ya kijamii. Lakini wakati mazingira ya kisiasa yalibadilika tena na sera za Liberal Party hazikuendana tena na maoni yake, alirudi kwenye Conservative mwaka 1924. Churchill hakuyumba katika imani zake, alipata sehemu ambapo maono yake ya uongozi yangeleta tofauti. Vivyo hivyo Ronald Reagan ambaye awali alikuwa Democrat alihisi kuwa chama alichokiunga mkono hakikuakisi tena maadili yake ya msingi. Mnamo miaka ya 1960 alihamia Republican Party akichochewa na imani yake katika serikali ndogo, uchumi wa soko huria na ulinzi wa kitaifa wenye nguvu. Uhamaji wa Reagan haukuwa kukataa ya zamani yake, bali kukumbatia imani zake zilizokuwa. Alipata Republican Party kuwa mahali ambapo angeweza kusukuma mbele mawazo ya serikali ndogo na uhuru wa kiuchumi. Kuhama chama si jambo la nadra kwa viongozi wakubwa kama Churchill na Reagan. Strom Thurmond aliondoka kwenye Democratic Party mwaka 1964 kwa sababu ya kupinga sheria ya haki za raia na kuamua kujiunga na Republican. Ingawa uamuzi wake ulikuwa na utata mkubwa, ulionyesha dhamira yake ya kusimama pale ambapo maoni yake ya haki za majimbo na federalism yalikuwa yanawakilishwa, hata kama ilibidi kukabiliana na gharama za kisiasa. Hata katika siasa za Afrika Mashariki tumeona wanasiasa wakihama vyama pale ambapo maadili au mwelekeo wa chama chao hauendani tena na matarajio ya watu wanaowatumikia. Somo ni hili: kusimama kwa maadili yako ni muhimu zaidi kuliko kusimama na jina la chama. Vyama vya siasa ni magari ya mawazo na maadili. Lakini ikiwa gari hilo linapinda na halionyeshi tena imani zako za msingi, basi ni wakati wa kutafuta njia mpya. Tusisahau Arlen Specter ambaye alihama kutoka Republican Party kwenda Democratic Party mwaka 2009. Specter alifanya uamuzi huu mgumu baada ya kuona mwelekeo wa kupindukia wa kihafidhina ndani ya GOP, akihisi kuwa maoni yake ya wastani yangeonekana vizuri zaidi ndani ya Democratic Party. Uhamaji wake haukuwa kwa faida binafsi, ulikuwa ni kuhusu kutafuta sehemu ambapo sauti yake ya wastani ingeleta athari kubwa zaidi. Kuhama upande wa kisiasa si uamuzi rahisi na kunaweza kuja na lawama, lakini uongozi wa kweli ni kuhusu kufuata njia inayolingana na maadili yako na kutumikia mema ya pamoja. David Owen nchini Uingereza aliachana na Labour ili kuunda Social Democratic Party mwaka 1981, akiamini kuwa Labour ilikuwa imehamia kushoto Kupita kiasi kuwakilisha wapiga kura wa wastani na wakati. Hii haikuwa kuhusu kuacha mizizi yake, ilikuwa kuhusu kutafuta nafasi ambapo mawazo yake na utawala wa kisiasa na maendeleo yangestawi. Kama wapiga kura na viongozi, lazima tukumbuke kuwa vyama vya kisiasa vinaweza kubadilika, lakini dhamira yetu ya uadilifu, haki na ustawi wa jamii inapaswa kubaki thabiti. Uaminifu kwa chama cha siasa haupaswi kuja kwa gharama ya maadili yako au kupuuza mahitaji yanayobadilika ya nchi yako. Kwa viongozi wote, wanasiasa wanaotamani na wananchi, elewa hili si suala la kuwa Democrat, Republican, Conservative, Liberal au jina lolote la chama. Ni kuhusu kuhakikisha kuwa vitendo vyako vinaaksi maadili unayoamini. Wakati njia inapopinda, chagua njia inayoongoza kuelekea mema zaidi.